Bana, leo Zari ametoka nyumbani kwake vizuri kabisa, na alipotoka pale, alipokuwa anapita sebuleni pale, kuna kitu amekiona na moja kwa moja ameamua kutulia chini na kushare na sisi lile jambo ambalo ameliona hapo nyumbani kwake. Unajua, moja kati ya vitu vingi sana ambavyo Zari anavifanya, jambo ambalo Watanzania wengi wanampongeza Zari, ni namna ambavyo amewalea watoto hawa wa Diamond Platnumz. Kipindi ambacho Diamond Platnumz ameachana na Zari wa Tanzania, wakaanza kujiuliza itakuwaje Zari atawaleaje hawa watoto bado wadogo na vitu kama hivyo. Na hiko kipindi ilikuwa ni mwaka 2018, Tiffah alikuwa na miaka 4 hivi na Nillan alikuwa na miaka 3, naona walikuwa bado wadogo kabisa. Na Zari kuanzia kipindi hiko akajitahidi sana kama single mother, akaanza kuwalea vizuri kabisa watoto hawa hadi sasa hivi Tiffah amekuwa mdada, lakini pia Nillan amekuwa mkaka mzuri kabisa. Sasa bana, Zari alipopita pale sebuleni amekutana na hii hapa picha ya Tiffah na anasema jamani, kipindi hiki Latifa alikuwa ni mdogo sana, lakini sasa hivi Tiffah mnabishana naye kabisa, amekuwa mdada, anapendeza kabisa. Hilo ndo jambo ambalo Zari amekaa chini na kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kumsaidia kumkuza mtoto wake vizuri kabisa. Na sasa hivi Tiffah kiukweli, ukiangalia video mbalimbali ambazo Tiffah na anapostiwa huko Instagram na kama hizo, utaona Tiffah amekuwa ni mdada, anajiamini, amekuwa mkubwa kabisa, na hilo ndo jambo la furaha kabisa kwa Watanzania pamoja na Zari the Boss Lady. Basi moja kwa moja hapo chini tukutane kwa pamoja na tumpongeze Zari kwa namna ambavyo amewalea vizuri kabisa hawa watoto, na hata siku moja tuje kusikia kwamba analalamika kwa Diamond Platnumz kwamba hana pesa na vitu kama hivyo. Amejitahidi sana kuwalea watoto hawa kama single mother. E bana, mimi nisiwe na maneno mengi sana, nikushukuru mtangazaji, naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Tazama kwa makini hapo na andika komenti yako. Nikushukuru, uwe na siku njema.